Hiyo tu.
Give
Sawa.
Hebu ongea baada eh?
direction. Ushapeana direction.
Okay, sawa. Nini?
Peana, ongea hiyo.
Wageni watanini?
Si ndio wewe ndio unapeana direction.
Wataona vile. Ni sawa.
Ongea hiyo juu mimi naenda.
Haya, tuendelee.
Waambie wageni wasiongee.
Okay, sawa.
Sababu hao wageni ndio wanasumbua hapa.
Ni sawa.
Na hao wageni ndio wameleta hii shida yote.
Okay, sawa sawa. Wacha tusikie chairperson ya electoral body ya bunge la wananchi. Tutulie sasa dakika nne nne.
Dakika ina ine.
Dakika nne nne kwa heshima na taadhima.
Asante sana kwa hizi dakika 4. Bunge power.
Power.
Bunge power. Asante kwa hizi. Siwezi hiyo, siwezi. Siwezi. Wewe huwezi kuniambia nitoe. Natoanga wakati nataka.
It was a humble request.
Wachana hiyo.
It was a humble request. I just cool senior.
Sawa,
Haya, tutulie. Be ready. Haya, wacha tusikie chairperson kidogo. Kiberenge, 4 minutes. Consume.
Yes, I have only 4 minutes. Please. Oe nani? I have only 4 minutes. And I will try and be as short as a cock on a hen. Na nataka niseme hivi. Nimeona mtu anaitwa Rigathi Gachagua amezindua chama yake leo. Hata mimi sikuwa najua anazindua chama. Ile kitu imefanya nijue kwamba alikuwa anazindua chama. Nimeona watu wa serikali wamekasirika kwa mitandao sana. Watu wa serikali wamelipuka, wamekasirika. Hata mabloga wa serikali wale huwa wanaposti AI generated photos of fake projects wamesahau kufanya hivyo leo. Wanalalamika tu kuhusu Gachagua. Sijui Gachagua amefanya nini, I don't know. Amelaunch chama leo. So imefanya watu wamekasirika, wamelipuka. Wamelipuka, hata leo hawatalala. Hata leo hawatalala. But kulingana na mimi, mimi sio mfuasi wa Gachagua na mimi siwezi ingia kwa chama ya Gachagua, but ako na democratic right ya kuanzisha chama yake whether you like it or not. You know, watu wa mlima walifanya mistake 2022 and they have regretted. Walidandia nyumba ya mtu. Saa hizi kila mtu akuwe na nyumba yake. Kila mtu mtoto acheze kwa mlango ya. Hata Waluhya tumeamua wote tunaenda DAP Kenya. Chini ya nani? Chini ya Natembeya. We have decided that. Wajaluo wakae kwa ODM. Wakalenjini wakae na UDA. Wakamba wakae na Wiper. Woria wakae na UDM. Alafu tukutanie huko mbele, tukija kwa meza tunakuja ukiwa na nyumba yako. Usifanye ile mistake watu wa mlima walifanya kudandia nyumba ya wenyewe alafu hawezi ongea. Kwa hivyo kila mtu akae kwa nyumba yake. Na watu waache sana kulalamika, wamekasirika hii mambo ya Gachagua, wamekasirika. But ile kitu mimi nasema tu ni mambo mawili tu. 2020, 2027 ikifika, wenzangu, I have only 4 minutes. Ikifika 2027 kuna mistakes mbili msiwahi fanya. Two mistakes, suicidal mistakes, very dangerous mistakes ambazo hamufai kufanya. Mistake ya kwanza is re-electing Ruto. Very dangerous, very very dangerous. Na uki-re-elect Ruto, ama uende Tanzania urudi 2032. Uishi Tanzania kwanza. Another second mistake is electing Gachagua. Those are the two dangerous mistakes Kenyans must never. Very two dangerous mistakes. Because that one is a brown hyena and another one is a black hyena. Two hyenas in different colors. There is no difference between Gachagua and Ruto. They are the same. They think the same. They are, both of them are tribal. But uzuri wa Gachagua, tribalism yake anaitoa kwa mdomo. Ya Ruto ana practice. Ya Ruto ana practice. Asemi, but ana practice. Kwa sababu hii nchi imeanguka. Ona kila kitu imeanguka. Ruto ana allocate 2 billion to State House. Ile pesa inakuanga ya watoto ya mtihani yenye Uhuru aliweka, ametoa. Na yeye ni mtu wa Biblia. Hata wafuasi wake wanaamini yeye ni deputy Jesus. But ananyang'anya watoto pesa ya mtihani. Ana allocate kwa State House 2 billion pesa ya mtihani. Kila kitu imeanguka. Mpaka our last hope, our very last hope, Our last hope, our last resort, Freemason imeanguka. Our last hope imeanguka. Where are we headed to? Kama kitu kama Freemason inaweza anguka in any country. Freemason wanafungiwa mlango, hawana pesa. Wale watu ambao tunaamini hao ndio matajiri wanaweza kutuokoa, hawana pesa, hawezi lipa rent. Our last hope, where are we headed? Everything has fallen apart. I am telling you, this country has totally collapsed. We are on the cliff. So ile mistakes nimekuambia mbili usiwahi fanya. Na kitu nataka niseme ya mwisho. Nimeona leo Mauritania wamefunga former president 15 years for corruption, former president. Tuombe Mungu tukivuka 2027 tuweze Mungu atuonekanie tuweze kufanya kama watu wa Mauritania. At least former president aendeko tu kwa jela for corruption hapa Kenya. Lakini President Ruto atakapoenda nyumbani after election ya 2027, usifanye makosa ya kumuita former president. He does not deserve that. He doesn't deserve. Watoto wakikuuliza uambie hiyo miaka 5 hakukuwa na president Kenya. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you very much. Wacha tusikie our women representative, then you come. Sawa, karibu.
Haya. Comrades power.
Power.
Bunge power.
Power.
Aye.
Tuwe watulivu kwa heshima na taadhima.
Thank you, Mr. Speaker, honorable members.
Yeah.
Mi nikisimama hapa nataka tu kuongelelea about vile hii nchi ina run na wenyewe. Nikisimama hapa nilikuwa nimeongelelea about sisi kama wanabunge. Niliwaambia.